Picha mbaya sana kwenye muziki wetu, kwa maana kwamba kesi ya kukopi kopi imekuwa inazungumzwa zungumzwa sana. Labda pengine kama msanii, labda wewe una maoni gani kuhusiana na hili?
Msanii wa Kongo yule ni mwehu. Ni kwa sababu tu YouTube wanashindwa kujua huyu mtu ni mzima au ni mwehu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu unajua YouTube wakiona mtu amefungua account wanaona ni mzima, ukiuliza ile maswali yake wakaona ameajibu vizuri, wanaona ni mzima. Yule kichwa chake ni kibovu. Wewe nyimbo umeisikia?
Nyimbo ya msanii?
Ya huyu? Eh.
Nimeisikia.
Umeisikia? Amekopiwa nini? Wewe ndio mwandishi wa habari, sema amekopiwa nini?
Nimesikia kuna mimi kwa upande wangu, upande wa beat nimesikia kidogo,
Eh. Sasa biti Diamond anapiga biti na Jux.
hata kuna vimelody kidogo kama sikosei,
Ah, wewe bana usiseme vimelody kidogo. Nisikie nikwambie yule msanii ni mwehu. Na nyimbo kushushwa na kupandishwa YouTube ni kitu cha kawaida. Ilishushwa nyimbo ya Diamond na Nio. Au hujui kama ilishushwa?
lakini yeye anasema mbona anasema alimtumia yeye binafsi.
Ikapandishwa. Yeye mwenyewe kapigwa copyright sasa hivi. Unajua hilo?
Eh, kashushwa mwenyewe.
Yeye pia kangoka. Nyimbo yake imeshushwa. Sasa hatuwezi kuwa tunakaa hapa kwenye press yangu nimefanyia nyumbani na mjadili mwehu kutoka Kongo. Wewe ni mwehu. Umeelewa vizuri? Wewe ni mwehu. Wewe Diamond huwezi kumuondoa, ukimtoa pale kwenye trend, umemtoa trend namba moja. Haya leo kaachia ngoma Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide. Umelisikia dude lile? Anarudi pale pale. Ni mpaka Januari. Ni mpaka Januari mdogo wangu. Nakuhakikishia wewe amini hichi ninachokuambia. Kama uamini basi bakia wewe. Ni mpaka Januari yule hawezi kutoka pale kwenye trend. Enough is enough. Na kama kuna msanii ambaye mnaamini anaweza kumtoa niambieni hapa.
Unaizungumzia vipi ngoma ya Diamond na Koffi Olomide Achi?
Sasa achini mchezo.
Tuambie.
Achini mchezo.
Atoboa kimataifa.
Achini mchezo.
Anatoka comment.
Bilevo, mimi na mimi nakuhamisha kama alivyokuhamisha ndugu yangu Roger.
Eh. Eh.
Tuliona juzi Wasafi Festival imezinduliwa na Diamond alitia comment kwamba anaweza akawepo Abdu Kiba, mdogo wake Alikiba, na pia imesema wana collab naye.
Eh. Eh. Eh.
Tuambie kwanza ile situation ya Abdu Kiba kwenda nyumbani kwa Diamond ilikuwaje? Mbona Abdu Kiba anasema yeye hajui amejikuta yuko pale. Hebu tusimulie ilikuwaje ile situation.
Mimi nataka nikwambie tu wazi, Abdu Kiba ni mtu safi sana, wala sio mtu wa magomvi. Kwanza kuna hata ukimshambulia Abdu Kiba wewe mwenyewe unaona aibu, wewe unayemshambulia Abdu Kiba. Sasa wewe ushamuona Abdu Kiba anaongea? Hata interview kufanya, anaweza akafanya moja baada ya miaka 16. Interview hii moja. Abdu Kiba bora hata kaka yake Alikiba anaongeaga ongeaga. Yeye Abdu Kiba haongeagi chochote.
Ayo liki.
Mimi naona huyo ni bubu. Sasa uweze kwenda kumshambulia Abdu Kiba, ni mtu wa watu, hanaga matatizo, hanaga ngorane na mtu yoyote, na ana kanyimbo na Diamond Platnumz. Kwa kuendelea kumshambulia ni kutaka kutengeneza conflict of interest for nothing.
Okay. Wakati Diamond anaendelea na mabishano yake na Alikiba, watu wote ambao wako upande wa Diamond walikuwa wanaamini Enjoy ni kali kuliko Sumu. Baada ya tu Diamond kukutana na Abdu Kiba, wakaimba ile Sumu, watu wote wa upande wa Diamond, Wasafi kuu nzima, wakaanza kuposti nyimbo ya Sumu kwamba ni nyimbo kali sana, ila tu baada ya Diamond kuonana na Abdu Kiba.
Yeah.
Na hiyo ni moja. Ilikuwaje? Kwa nini baadaye mkageuka? Pili, issue ya Diamond kumgusa mke wa Alikiba ilizua taharuki, yani ili watu walimgeuka tena Diamond kwamba kwa nini kama ni bato ni bato nyie wanaume, kwa nini uingize mke wa mtu kwenye ugomvi wenu? Wewe ulifikiriaje huko kama Baba Levo?
Na yeye mwenyewe alihusika Baba Levo na
Haya, na yeye ulituma madondo yako.
Mimi nadhani cha kwanza kuhusiana na Sumu, ambaye anasema Sumu ni nyimbo mbaya, huyo atakuwa amechanganyikiwa kwamba Sumu ni nyimbo mbaya, eti kukae hapa ile Sumu Marioo na Alikiba ni nyimbo ya hovyo na kila kitu. Huyo ni mtu mweu. Ile Sumu ni ngoma kali, umeelewa vizuri? Marioo na Alikiba ni wasanii wakali, walikutana kwa pamoja wakafanya wakachapa ngoma, lakini walikuja wakachapwa na Enjoy ambayo imekutanisha Diamond na Jux. Sasa Diamond na Jux kuwa ngoma kali haimaanishi kwamba Sumu sio ngoma kali. Sio kama unanielewa. Diamond na Alikiba wana fitina ambayo ni ya miaka mirefu, miaka mingi. Na kuna muda mtu akikosa silaha anachukua lolote akushindilie hilo tope ili ubaki unahangaika nalo, yeye ajikatae endelea mambo yake mengine. Ndicho alichokifanya Diamond Platnumz. Alitafuta chochote ambacho anaweza kumshindilia nacho Alikiba ili amtolee kelele. Na hili kelele iliisha. Kelele iliisha. So kiuhalisia Diamond na Alikiba ni mahasimu na hilo tunakubali. Na kiuhalisia kabisa na mimi naamini Uhasimu wa Diamond na Alikiba uko kwenye level ambao ndio tunayoitaka. Hao wengine walikuwa wanajiingiza kwenye vita ambazo hawaziwezi na wamejikuta wamepata hasara sana.
Kama
Hasara, wametumia hela nyingi sana kupambana na Diamond na wametumia nguvu nyingi sana, lakini mwisho wa siku wameonekana bado ni wadogo. Diamond bado yuko pape kwenye level yake ya juu. So watulie. Hata
Sawa.
issue mke wake mbona hujaigusia issue?
Kilandage upata hasara sana.
Ishu ya mke wake
Sio nasema issue ya mke wake ndio Diamond alitafuta dongo lolote la kumshindilia Alikiba ili Alikiba akae kimya.
Kwa nini wewe na wewe ulihusika, uliingia kwenye?
Sasa mimi Diamond akishaelekeza sehemu mimi naelekea wapi? Wewe unataka mimi
na kweli imeomba msamaha pia kuhusiana na hiyo issue ya mke wa Alikiba.
nani? Hatujaomba chochote. Tena kama kiongozi wote ataomba msamaha kwenye ile itamkuta kama ile ya Davido.
Sawa, mimi nikuulize kitu hapo hapo. Tumemwona Ommy Dimpoz yuko karibu na Diamond tena, na wapo waliofurahia, wako wengine kama hawajaelewa. Nimeona kuna baadhi ya comment hata Mange na alicomment na nini kwamba litamkuta jambo tena, usikae na yani wanasema adui yako sijui akikuchekea nani. Wewe unafahamu nini kiliwahi kutokea kuhusu Ommy Dimpoz na Diamond na kipi kimesababisha tena wamerudi kuwa pamoja?
Mimi ninachoamini aliyesababisha Diamond na Ommy Dimpoz urafiki umerudi, kwanza ni Ommy Dimpoz mwenyewe.
Kwamba alijipendekeza.
Hakujipendekeza wala nini. Ommy Dimpoz sasa hivi ni mtu ambaye ni tajiri. Ana mahela, ana maisha yake, ana mshahara wake mkubwa na kila kitu. Lakini nadhani ile moyo wa fadhila wa kuona kuna mtu alinisaidia kunitoa sehemu moja kunileta sehemu nyingine, au sio bwana? Leo hii hatuongei naye, ile nadhani nafsi ilikuwa inamsuta mara kwa mara. So aliamua kuyamaliza. Na alivyoamua kuyamaliza, kutana na Diamond pia ni kama alikuwa amemiss mshikaji wake miaka mingi. Wake wale wakikaa stori zao ukiwasikia ndio unagundua kabisa hawa kweli walikuwa wamemisiana kwa muda mrefu. Wanavyocheka, wanavyofurahi. So Diamond akaona hakuna namna yoyote, akasamehe na maisha mengine yakaendelea. So kwa upande wangu mimi naona ni jambo zuri, na nataka nikuibie tu siri. Sasa hivi Diamond yuko anamaliza matatizo na watu wote ambao alikuwa nao na matatizo nao, ambao wako tayari. So kuna wengine hawako tayari, lakini ambao wako tayari Diamond yuko anamaliza. Kwa sababu sasa Diamond anasali sana. Swala tano anasali, unaona mtu anavuta uradi, anasali, anasali, anasali. Nadhani ameshaona kama ameshapata riski, sasa ni vyema kumaliza matatizo ya watu ambao alikuwa nao mwanzoni. So Ommy Dimpoz ana furaha, sasa hivi anarekodi mangoma mapya na nini, maisha yake yanaendelea vizuri. So kwa mimi sioni kama kuna haja ya kumshindia tena Diamond na Ommy Dimpoz, ndugu yangu.
Sababu ilikuwa ni nini ya ugomvi? Wasiojua, kwa sababu tumeona wengine wanahusisha mpaka
Sasa tukianza kurudisha mambo, kwa nini Ommy Dimpoz na Diamond waligombana? Ile tunakuwa tunawarudishia nyongo ambao wameshaitema. Na nyewe waandishi wa habari, na tena wewe video wewe. Miradi hayo, unaona huyu video huyu? Unataka kuleta vitu ulete uanze kuchokonoa vitu vya chini ambavyo
kuna watu wamecomment sasa kwa kuwajibu tu kwa niaba. Kuna mwingine amesema hawa uwekewe tena sumu hatutakutibia. Mwingine akamtaja hadi watu.
mimi nachoamini kwamba wamemaliza ugomvi na hakuna kibaya chochote ambacho kinaendelea. Diamond sasa hivi anamaliza ugomvi na kila mtu ambaye alikuwa na matatizo naye.
Okay.